Bunge la Kitaifa limeidhinisha uteuzi wa mawaziri watatu akiwemo Lee Kinyanjui, William Kabogo na Mutahi Kagwe.
This House approves the appointment of the following persons as cabinet secretaries. Honorable Mutahi Kagwe, EGH, Agriculture and Livestock Development. Honorable William Kabogo, Information, Communication and the Digital Economy. Honorable Lee Kinyanjui, Investments, Trade and Industry. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akisisitiza kuwa mawaziri walioteuliwa wana uzoefu wa kutosha kutokana na nyadhifa ambazo walikuwa wamezishikilia awali. Usemi ambao uliungwa mkono na kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed akisema kuwa uongozi wao hasa walipokuwa magavana akiwemo Kabogo na Lee Kinyanjui ulikuwa ni wa kuridhisha.
Are not people, as I said, Honorable Speaker, and who are new to public service. They are seasoned politicians, seasoned public officers, and I want to pray and hope that when they take over their offices, whether it is Mutahi Kagwe in the Ministry of Agriculture, whether it is Lee Kinyanjui in the Ministry of Trade and Industry, whether it is Gitau Kabogo in the Ministry of ICT, Honorable Speaker, that they will serve all the people of this country with the dedication and commitment that we have seen them serve in the various other capacities that they have served the nation in.
Ichung'wah na Junet wakiwataka mawaziri hawa walioteuliwa kuhakikisha kuwa hawatafuata mkondo wa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi wakati ambao hawaelewani na uongozi wa taifa. Hapo akimtaka waziri Justin Muturi kujiuzulu iwapo hawaelewani na uongozi wa serikali anayoihudumia.
But when you feel a time has come and you feel that the executive that you are part of, and you feel that the president that you are serving and the government that you are serving is not incompatible, the policies or your belief at the moment, at this point in time, is not compatible with the government you are serving, the best thing to do, Mr. Speaker, is to resign.
But let me also say we will not waste any more of our parliamentary time to impeach a cabinet secretary. Honorable Speaker, cabinet secretaries are not people to waste our time with. The honorable thing for a cabinet secretary who feels they have failed on their job or they are too big for the current job that they are holding is to resign.
Baada ya kuidhinishwa na bunge la kitaifa, majina ya watatu wale yatapelekwa kwa rais na baadaye mawaziri hao watakula kiapo cha kuwa mawaziri. Wengine walioidhinishwa ni mabalozi wateule akiwemo Noor Gabow anayetarajiwa kuelekea Haiti na aliyekuwa waziri wa kilimo Andrew Muhia na anayetarajiwa kuelekea taifa la Brazil.
As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Zablon Macharia, Undugu TV.